Mwaka 2022 huenda ukawa ni mwaka mzuri pia kwa msanii Marioo, mzee wa bia tamu. Ushansoma? Mwaka 2021, by the way, tunafahamu ulikuwa ni mwaka mzuri pia kwa Marioo kwa sababu aliweza kutengeneza hits tofauti tofauti na zimefanya vizuri, club bangers, ushansoma? Na manyimbo fulani hivi ya kulia na mapenzi na vitu kama hizi hapo. By the way, pia sasa hivi ana hit yake inaitwa Amor. Umeona, ni ngoma ambayo inapendwa sana, inasikilizwa sana sehemu mbalimbali. Ukienda TikTok kule utakutana na challenge kibao sana za Amor, umeona? Na vitu kama hivi hapo. Na kwa nini nimekwambia pia mwaka 2022 unaweza ukawa pia ni mwaka mzuri kwa Marioo? Kwa sababu tunaona tofauti tofauti matokeo na juhudi za kazi zake. Tunafahamu kwamba ameachia ngoma ya Amor na ni ngoma ambayo mapokezi yake yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Ushasoma? Na kabla hata hatujapumua, Marioo kupitia Insta story yake ameposti ujumbe ambao umewaacha midomo wazi sana watu wengi. Umeona? Na kuona kwamba oya, huyu mbona kama anazidi kukua hivi siku hadi siku. Ambapo Marioo ameposti ujumbe ambao unasomeka "Thanks me brother", then akamtagi Davido. Ushansoma, alafu chini akaandika obo, akaweka pale emoji ambayo inaonyesha umbo la dunia na mikono kwa ishara ya kushukuru. So hatujafahamu yeye na Davido wana mchongo gani mpaka sasa hivi. Je, Davido alislide mpaka kwenye DM ya Marioo na wakazungumza kuhusiana na kazi, au Marioo alislide mpaka kwenye DM ya Davido na waka contact kuhusiana na swala zima la kazi? Na katika pita pita zangu nikapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Davido nikakutana na kitu ambacho kilinifanya pia nijiulize, kwa sababu Davido amemfollow Marioo, umeona, which is kwamba kuna namna ambayo iko, so kuna uwezekano hawa wawili wakawa na kazi kubwa ambayo itakuja muda wowote kuanzia sasa hivi. So far tuwe tayari kabisa kwa sababu chochote kinaweza kutokea. So congratulations kwa Marioo kwa sababu ni hatua kubwa sana, na ukizingatia kuna vijana wengi ambao wanamwangalia Marioo. So akifanya juhudi basi vijana hao pia watapata moyo na kuendelea kufanya kazi vizuri, kwa sababu ndio vijana ambao wanamtazama kama role model. Ushansoma, nini maoni yako? Nishushie hapo then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name of My Angel. Till next time, I.